Nikawaambia vijana, kwa sababu ninajua uhalisia wa vijana. Mimi nawapenda vijana sana, na nikiona vijana wamekuja kanisani najisikia furaha sana. Natamani vijana wetu watiwe moyo kuja kanisani. Nikawaambia vijana, kuna uwezekano mkubwa siku ya Ijumaa ulikuwa club ukanywa pombe. Hizi ni dhambi. Sina maana kwamba nimezihalalisha, ni dhambi. Na unajua palipo na pombe na kwenda klabu kuna kadhambi kingine kanafuata kanaitwa zinaa. Vinapelekana, ni mtu na pacha wake. Kwa hiyo unajikuta kabisa hii Ijumaa hii, kwa sababu ndio wakati wa weekend inaanza, ulifanya madudu yote haya. Alafu asubuhi unapoamka una hangover ya pombe. Lakini unasikia Roho Mtakatifu anakusukuma kwenda kanisani. Shetani atatumia silaha yake ya hatia kwamba jana ulikuwa club, jana ulikunywa pombe, jana ulikuwa na wanawake. Alafu anakuambia leo unaenda kanisani ukiwa mchafu. Wewe ni mchafu. Ile hatia inapojaa unajikuta kabisa unajua leo ni siku ya Sabato unahitajika kwenda kanisani. Utajikuta automatic unaacha kwenda kanisani. Siongelea habari ya Jumamosi peke yake. Naongelea siku katikati za wiki, kuna maombi ya kawaida, kuna mikutano inaendelea katikati. Inawezekana ikawa ni siku ya Jumatano, inawezekana ikawa ni siku ya Alhamisi, inawezekana ikawa ni siku ya Jumapili, inawezekana ni siku ya Jumatatu. Kuna utaratibu wa ibada kanisani kwenu. Shetani atatumia hiyo hatia kukufanya usiende, maana anajua katika kuabudu anashambuliwa. Anajua katika kuabudu ndipo utapewa ule ushindi wa ile dhambi inayokutesa. Nami nikawaambia watu pote nilipoenda, vijana, usiache kwenda kanisani kwa sababu unajisikia hatia. Usiache kuomba kwa sababu unajisikia ni mwenye dhambi. Ndiyo, shetani huo ni mshale wake, anataka apige kwenye moyo. Usikubali. Akiurusha ule mshale ukiusikia, vaa dirii ya haki. Ni ipi hii mchungaji? Haki ya Kristo Yesu. Kwamba Yesu alitii sheria yote na haki yake akanivalisha mimi. Kwa hiyo dhambi zangu zote ambazo nimetubu hazikumbukwi tena. Nimepewa cheti, nimepewa vazi, nimepewa t-shirt iliyoandikwa hana dhambi.